Unatoka wapi?
Yaani hilo swali ilikuwa inapaswa muulize mdogo wako.
Unatoka wapi na hali hii? Hii hali hii unatoka wapi?
Bwana, natoka safari zangu.
Unatoka safari yako.
Sio jana alinikera. Yaani muda wote hela hana, alafu ananikera. Nimwaze yeye, niwaze pesa nini sasa?
Unaona majibu yake? Unaona majibu yake?
Nimechoka, nifikirie yeye, hela hana na
Umechoka nini? Umechoka nini? Umechoka nini? Umeona majibu yake shemeji? Shemeji, unaona majibu yake?
nimechoka bwana.
Bwana shemeji. Mpeana sana. Sikiliza. Wewe si unaelekea nyumbani?
Ndio.
Wewe ulimkuta wapi?
Mimi ndo namuona muda huu. Na hapa nilipokuwa nilikuwa namfuatilia nijue anaenda wapi.
Lakini hii si njia ya nyumbani kwenu.
Sawa, lakini mimi ndo namuona muda huu, kwa hiyo muda huu ndo narudi nyumbani.
Anatoka yani muda huu anarudi nyumbani, sijakuelewa. Anarudi nyumbani vipi yani?
Tangu jana usiku hakuwepo nyumbani.
Hajakuwepo
Tangu jana usiku hakuwepo nyumbani.
tangu jana usiku hakuwepo nyumbani.
Mimi si ndo nakwambia, yaani mimi mwenyewe hapo nilikuwa namwangalia anaelekea wapi. Tangu jana usiku hakuwepo nyumbani na kwa mavazi yale.
Na alitoka na yale mavazi nyumbani, maana yake mimi nimeshangaa.
Yale mavazi ya kutoka nao nyumbani, jana ameondoka na marafiki zake, alikuwa katika maadili mazuri sana. Lakini katika ule mtafaruko ndo akaamua kuondoka na marafiki zake, lakini nguo zile alikuwa hajazivaa.
Kwa hiyo kwa maana kwamba zile nguo katoa kwa marafiki zake.
Sasa hilo swali ndio kwenda kumuuliza. Na huku nyumbani nakoelekea shemeji yangu,
Sikiliza. Sasa sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe hapa nimechoka. Hali niliyoiona sijapendezewa nayo. Ninachokuomba fuata. Hapa si anaelekea nyumbani.
hapa anaelekea nyumbani, na huko nyumbani tunachoenda, yani nitakachoenda kumfanya huko nyumbani.
Sasa sikiliza. Jaribu kuwa mstaarabu. Wewe umeona hali halisi hii. Hapa tunatakiwa tutengeneze.
Tengenezaji kitu kimeshaharibika.
Sasa ndio hivyo, tukae sisi kama wanaume tuangalie tunafanya. Yule si mke wako? Sikiliza, mimi ninachokiomba sasa hivi naenda msikitini niwahi. Nikimaliza hapo niendelee na safari zangu, nitakuja nyumbani. Lakini nakuomba usifanye kitu chochote, njoni nyumbani tukae tuongee, maana yake huyu binti mimi naona hali imeshakuwa too much. Tutaangalia tunafanyaje, sawa?
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Haina shida, shukrani.
Na kikao nitakuja, lakini
Haina shida.